Yo, what's up, what's up, what's good? Karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media. Sisi tumekuwa kazi yetu ni kuunlock zile information zote kali ambazo zimekuwa zikifanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kama wewe ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini ili tuweze kuvunja ile zana ambayo inasema kwamba Watanzania wengi ni wagumu sana kusubscribe hivyo yani. Sasa leo nakuja kukusanua na kile kitu ambacho kimeendelea ambacho kinaitwa Alikiba Unforgettable. Bana, kama tunavyofahamu kabisa kwamba Alikiba siku hizi ameanza kujidhatiti na siku hizi Alikiba amekuwa ni mtu wa mtandao. Kutokana na kwamba aliweza kupata comment tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikimfanya Alikiba aonekane kwamba ni mtu ambaye hawezi kujibrand mtandaoni, ndio that ni mtu ambaye hafanyi press conference, ni mtu ambaye haposti mara kwa mara, ni mtu ambaye hajawafollow watu, kwa hiyo ikawa inamshushia brand baada ya Harmonize kutoka katika lebo ya WCB na kuelekea kule Konde Music. Imeonekana kabisa kuja kumpoteza Alikiba, na yeye mwenyewe sasa Alikiba ameshtuka na kuamua aanze kufanya kitu ambacho anakiona kabisa kitaweza kumbrand na kumrudisha katika ile syllabus aliyokuwepo mwanzo. Kutokana na kwamba Alikiba ameweza kujiboost na kuona kwamba hapa inatakiwa nifanye kitu ambacho kitanifanya mimi niendelee kubaki katika ramani ya muziki wa Bongo, ndio that Alikiba siku kadhaa kabla aliweza kutoa kitu ambacho kilikuwa kinaitwa Penseli na kimeweza kutrendi kabisa, kwa sababu ile penseli ilikuwa ni kama dongo kwa mpinzani wake wa kuitwa Diamond Platnumz all the way from WCB, wengi wanapenda kumuita Simba Chibudi Chibude. Alikuwa akitoa hilo dongo ambalo lilikuwa linaitwa Penseli na limeweza kutrend sana. Sasa baada ya dongo la penseli, baada ya neno penseli kuwa limeenda mjini na ikajulikana kabisa ni dongo ambalo Alikiba anampiga mwenzake ambaye ni Diamond Platnumz, na inasemekana kabisa wana utofauti wa muziki na maendeleo, ni washindani wazuri na ni mahasimu wazuri, yani Waswahili wanasema hawapikiki chungu kimoja. Sasa kutokana na kwamba mnyama mkali Alikiba ameweza kufanya hivyo siku ya leo Ijumaa, siku ya tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2019, ameweza kuitisha mkutano na waandishi wa habari au wengi wanapenda kuita press conference kwa ile lugha ya kigeni kabisa. Sasa katika press conference ya Alikiba ameweza kuzungumzia vitu tofauti tofauti ambavyo vinahusiana na muziki wake na maisha yake nje ya muziki. Alikiba ameweza kuzungumzia vitu vingi vingi vingi, lakini napenda nikugusie kitu kimoja tu ambacho ni pale Alikiba alipoulizwa kwamba Alikiba, kwa nini hauachii ngoma back to back kama wasanii wenzako ambao wamekuwa wakifanya, akina Aslay Isiaka, akina Diamond Platnumz, akina Harmonize. Na ameweza kujibu kabisa hilo swali vizuri na amewachambulia Watanzania vizuri. Na mkoti Alikiba alivyosema, muziki inatakiwa upewe heshima yake. Ukitoa wimbo alafu baada ya wiki moja wiki mbili ukatoa muziki mwingine, unakuwa unaharibu ule wimbo ambao uliutoa mwanzo. Mfano, ikiachiwa simu moja ya Alikiba, brandi simu ya Alikiba ikawa mtaani ndani ya wiki mbili, afu baadaye nikaachia simu nyingine inaitwa Chidi, watu nitakuwa nimewafrustrate na wataacha kununua ile simu ambayo ilikuwa inaitwa Alikiba, na watakuwa wamechanganyikiwa, wanajiuliza kwamba watanunua ile simu ambayo inaitwa Chidi. Hayo ni maneno ya Alikiba, sio maneno yangu. Alikuwa akijaribu kuelezea kwamba hii issue ya kutoa back to back ngoma back to back imekuwa ni ngoma ambayo inaharibu muziki, inaharibu ladha ya muziki. Amesema kwamba Alikiba yeye ni mtu ambaye anajiamini kabisa katika muziki ambao anaofanya, na anaamini kabisa katika kipaji chake, na anaamini katika kile ambacho amekuwa akikifanya kwamba ni harakati ambayo inadumu sana. Yani anajua kabisa kwamba yuko talented na muziki ambao amekuwa akiufanya, anaamini kabisa kwamba ni muziki ambao unaishi siku nyingi, tofauti na miziki ambayo washikaji wengine wamekuwa wakifanya na wengi hapa mtaani wanaiita muziki Big G. Kwa hiyo ni maisha ambayo Alikiba ameweza kuyaportray kwa waandishi wa habari ambao walikuwa wamehudhuria katika mkutano ambao aliuitisha Alikiba. Mambo mengi mengi ameweza kuyaongelea Alikiba, na kushauri uweze kupita katika channel ya Alikiba ya YouTube, utaweza kuona baadhi ya vipande ambavyo vimekuwa vikionesha ule ujumbe ambao Alikiba ameweza kuusoma katika mkutano wa waandishi wa habari. Itakuwa ni ngumu kulipotia kila neno ambalo aliweza kulisema Alikiba. Mimi sina mengi ya kuzungumza, mimi nahitaji comment yako kwenye comment section. Boom shakaraka.
Diamond Platnumz, na inasemekana kabisa wana utofauti wa muziki na maendeleo, ni washindani wazuri na ni mahasimu wazuri, yani Waswahili wanasema hawapikiki chungu kimoja. Hasa kutokana na kwamba mnyama mkali Alikiba ameweza kufanya hivyo siku ya leo Ijumaa, siku ya tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2019, ameweza kuitisha mkutano na waandishi wa habari au wengi wanapenda kuita press conference kwa ile lugha ya kigeni kabisa. Sasa katika press conference ya Alikiba ameweza kuzungumzia vitu tofauti tofauti ambavyo vinahusiana na muziki wake na maisha yake nje ya muziki. Alikiba ameweza kuzungumzia vitu vingi vingi vingi, lakini napenda nikugusie kitu kimoja tu ambacho ni pale Alikiba alipoulizwa kwamba Alikiba, kwa nini hauachii ngoma back to back kama wasanii wenzako ambao wamekuwa wakifanya, akina Aslay Isiaka, akina Diamond Platnumz, akina Harmonize. Na ameweza kujibu kabisa hilo swali vizuri na amewachambulia Watanzania vizuri, na mkoti Alikiba alivyosema.